Nisikilize kaka, naomba ukome kunifuatilia. Mimi ni mwanafunzi ninahitaji kutimiza ndoto zangu.
Na ndio maana niko hapa Riana. Mimi nitahakikisha na kujengea maisha mazuri wewe pamoja na familia yako. Kwa nini ujitese Riana?
Ni bora nijitese ili niwe na uchungu na mali zangu kuliko kuwa tajiri bila jasho lolote. Please, kuwa na mipaka. Sihitaji unifuatilie tena. Mwanaharamu mmoja wewe.
Riana. Riana.
Hisia zangu, mapenzi yangu yana sababu kubwa kubwa. Endless love, endless love, endless love. Nitakupenda leo.
Nene sunganya menene bapulikerukani amafiga magaya wema, magaya wema. Karibu mume wangu.
Ah, asante sana. Riana. Riana.
Yaani bado hujamzoea Riana. Muda huu mkute Riana nyumbani?
Kaenda wapi? Ina maana na leo pia hajakuaga?
Wala hana muda mchafu wa kuniaga mimi. Alivyotoka shule kala huyo kiguna njia akaondoka. Mimi nikamwacha, maana nikiongea mimi naonekana kasuku, napenda sana kuongea. Nifanyeje sasa? Kwa ninavyofahamu mimi, mtoto wa kike anatakiwa kukaa nyumbani masaa 24 na kutoka nyumbani mpaka aagizwe sehemu, lakini sio kwa Riana. Yaani mtoto anapenda kutembea yule, utazani utotoni alikuwa analishwa miguu ya kuku.
Sawa, lakini punguza ukali wa maneno mke wangu. Yule ni mtoto, anatakiwa kuelekezwa tu.
Sio Riana. Riana jamani, kazidi. Na hata hivyo ulisema utakaa naye chini utaongea naye. Hai, mpaka sasa hivi kiko wapi? Yaani badala ya kubadilika ndio kwanza akazidisha tabia yake. Kwanza mimi haya hayanihusu, wewe ndio mjomba wake, mtajuana wenyewe. Acha mimi nikakuandalia chakula.
Nataka uniambie kwa nini ulishindwa kwenda shule kwanza, ukaona uende kukutana na watu wako ambao hawana msaada wowote kwenye maisha yako? Kwa nini unashindwa kuwa mwelewa mdogo wangu? Unataka kila siku nione kupokea kama mtoto mdogo?
Sorry my brother. Nela aliniomba nionane naye. Kwa ndo nilikuwa naelekea huko.
Unaweza kufunga huo mdomo wako? Yaani unachukulia kawaida tu. Lakini kila kitu kibaya kitakachokukuta ni juu yangu. Mimi ndo nitaulizwa maswali. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kwenda kukutana naye kule Uswahilini na mpaka wakataka kukuibia? Nilishakwambia uwe una bolt. Maana mimi sina muda wa kuwa nakupeleka shule kila siku. Nina mambo mengi ya kufanya. Lakini hutaki kunielewa.
Naomba nisamee kaka, na kuahidi haitajirudia tena.
Na ufanye kila liwezekanalo lisijirudie, maana naona nitaanza kutumia fimbo sasa. Nahisi maneno hayatoshi. Take care.
Kuna muda natamani nikae mbali sana nyumbani ili nipate amani. Nahisi moyo wangu unavuja damu kwa haya ninayoyapitia kipenzi. Maana shangazi amekuwa kama mwiba kwenye maisha yangu.
Pole sana kipenzi. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba bado shangazi yako anakufanyia vitu vibaya?
Ndiyo. Na kuna muda naona kabisa anavuka mipaka, na huku kunakoelekea uvumilivu utanishinda.
Nakuelewa, ila kitu ambacho natakiwa kufanya kwa sasa ili uweze kuishi vizuri na huyo shangazi yako ni kumwacha afanye kile ambacho nakitaka yeye. Ukimpinga sana atakuumiza kichwa. Ila yote kwa yote, yule bado ni mke wa mjomba wako, hivyo inatakiwa umheshimu kama unavyomheshimu mjomba wako. Wakati mwingine huwa tunasema kwamba funika kombe mwanadamu apite. Inatakiwa kubali tu. Umenielewa kipenzi?
Sawa, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Nashukuru kama umenielewa kipenzi, lakini leo ni siku yenye tofauti mkubwa sana kuliko siku zote ambazo nafika hapa nyumbani.
Una maana gani kusema hivyo kipenzi?
Kipenzi,
Pole sana baba, lakini naomba unisamee mimi kwa kilichotokea. Nisamee bure, lakini nakuahidi nitakachomfanyia yule binti leo hii lazima atanikoma.
Haina haja, wala usimfanye chochote.
Hapana baba, haiwezekani akuzalilishe kiasi hicho bosi kama wewe. Lazima nimkanye.
No, huu sio wakati wa kufanya hivyo anti. Jambo ambalo tunatakiwa kulifanya kwa sasa ni kujua tunatumia njia gani nyingine ili Rihanna awe mikononi mwangu, maana bila yeye sidhani kama maisha yangu yatakuwa sawa. Nakusikiliza anti, tunafanyaje?
Sawa, nimekuelewa. Naomba hili swala niachie mimi kwa sasa, nitajua cha kufanya, kisha nitakupatia majibu.
Niahidi kama hili jambo halitochukua muda mrefu anti, maana Rihanna ndio maisha yangu.
Usijali baba, niamini mimi.
Rihanna, I'm sorry.
Kwa nini ulifanya vile? Ulikuwa na maana gani?
Naomba unisamehe sana, lakini sikufanya vile kwa makusudi. Ni shetani tu alikuwa amenipitia. Naomba unisamehe tafadhali Rihanna.
Kunishika mkono nisonge mbele na kuelewa, my best friend, unanitia moyo, unanishika mkono.
Naomba unisamehe sana Liana. Ukiendelea kukaa kimya hivyo nazidi kuchanganyikiwa, lakini kama nilivyokuambia, haikuwa dhamira yangu Liana. I'm sorry. Naomba nielewe tafadhali.
Nilikuamini sana Remi, kiukweli nimechukia. Umevunja mipango yetu yote ambayo tulipanga mimi na wewe. Nashukuru sana Remi.
Hapana Liana, hapana. Liana, Liana, Liana.
Congratulations. Kiukweli nimefurahishwa sana na matokeo yako. Umefanya vizuri vizuri mno. Mimi kwa upande wangu najivunia kutokana na matokeo ambayo umeweza kuyapata.
Asante sana kaka, na nashukuru kwa kunipa nguvu ya kuendelea kupambana.
Huo ni wajibu wangu Tunda, ni wajibu wangu, na kutokana na hili natamani kusikia unapendekeza zawadi gani nzuri ambayo nikiweza kukupatia itakuwa kama sehemu ya kukutia moyo ili uendelee kufanya vizuri sana katika masomo yako. Niko tayari kukununulia.
Sasa hapo wewe ndo utaona mimi kama mdogo wako na stahili zawadi gani.
Hauna kitu ambacho labda unakitamani umiliki, uwe nacho? Ongea tu, sio na wasiwasi, kakako niko hapa.
Hapana kaka, mimi ukiniletea zawadi yoyote ile nitapokea.
Okay, sawa. Kesho nitakapokuja nitakuletea, lakini nitafanya iwe surprise.
Sawa kakaangu, naisubiri kwa hamu sana hiyo zawadi.
Asante binti yangu. Mwanangu Liana, kuna jambo muhimu sana nataka niongee na wewe.
Jambo gani hilo shangazi?
Liana, maisha tunayopitia hapa nyumbani wewe mwenyewe unayaona jinsi yalivyokuwa magumu. Tunakula kwa shida sana, na hata mjomba wako mwenyewe hana hata kazi zaidi ya kuzunguka huko mtaani kutafuta vibarua. Tulishateseka sana kwa muda mrefu, hatimaye sasa naona kuna nuru inaingia nyumbani kwetu. Naomba usiipige teke hii nafasi, binti yangu. Yule kijana uliyokutana naye ni kijana tajiri sana, ni kijana ambaye anatarajia kukuoa, na ndio maana nimekuita hapa binti yangu. Naomba ukubali. Ukimkubalia, hizi shida zote tunazopitia hapa nyumbani itakuwa historia. Tutakuwa tuna maisha mazuri tu. Unaelewa binti yangu?
Shangazi, sijawahi kuwa na ndoto za kuolewa katika umri huu shangazi yangu. Naomba uende ukamwambia huyo kijana kuwa sihitaji kuolewa kabisa. Isitoshe mimi ni mwanafunzi, bado nina ndoto nyingi sana za kutimiza. Siwezi kuzizima kwa sababu ya ndoa.
Una ndoto gani wewe? Na hizo ndoto unazozisema utafanikiwaje wewe wakati una hela? Hivi kwa dunia hii, hivi kuna kitu kinachowezekana bila pesa? Mbona unakuwa mjinga sana Liana? Yule mwanamume nimekuambia ana pesa, ana mali zake, eh? Ukiolewa naye hata sisi tutafaidika, maisha yatakuwa mazuri. Unafikiri tutakuwa tuna hali kama hii?
Shangazi, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Kamwe siwezi kuolewa na yule kijana.
Wewe sasa nisikilize kwa umakini sana. Utake utaolewa Usitake utaolewa. Huwezi ukanifanya mimi nikaendelea kuteseka wakati tumepata msaada. Sasa nikwambie kitu, lazima utaolewa na yule kijana.
Pole kwa changamoto na matatizo. La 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 la. Kwa nini mimi nakosa gani? Mbona changamoto zimenielemea? Lo, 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 lo. Moyo unasononeka, maumivu makali, nafsi yalalamika, usiku silali. Kwa nini? Nakosa gani? Au sina haki ya kusoma kama wengine? Moyo wangu umevunjika vipande, nafsi imepasuka vipande. Endless love, love,